Weekend ya pambano la maonyesho lililokuwa la kuchekesha, niweze kusema hivyo, kati ya bondia Floyd Mayweather pamoja na nyota wa YouTube Oladeji Olatunji au maarufu kwa jina la Deji limemalizika, huku bondia Floyd Mayweather akionekana kuchekesha chekesha na kucheza cheza katika sehemu kubwa ya pambano hilo la maonyesho na Deji kabla ya kupata ushindi wa suruhu katika raundi ya 6. Jumamosi usiku mashabiki wa ndondi walionyeshwa radha, niweze kusema hivyo. Mechi hiyo ya Mayweather haikuwa na ushari, niweze kusema hivyo, kwani gwiji huyo wa muda mrefu ambaye ana rekodi ya kushinda mapambano yote 50 aliingia kupambana na Deji, na pambano hilo lilianza ambalo lilipigwa katika uwanja wa Coca-Cola Arena huko nchini Dubai. Pambano hilo lilichelewa kuanza kufuatia mzozo ambao liliripotiwa kuwa mkubwa kutokana na glovu zao walizopewa. Katika ishara ya kutimiza ndoto zake, Deji kabla pambano hilo alielezea nia yake, akisisitiza kwamba lengo lake ni kupata ushindi kwa mkongwe huyo. Mayweather ambaye ana historia nzuri katika ulimwengu wa ngumi kabla ya kustaafu kwake mwaka 2017 ambapo aliacha kupambana katika mapambano ya kulipwa ama professional, aliingia katika pambano hilo kama nilivyokuambia akiwa ameweka mbele utani pasipo kuonesha ufundi mwingi. Umati mkubwa wa watu huko nchini Dubai ulikuwa ukitazama pambano hilo la mwana YouTube huyo pamoja na Mayweather. Na Mayweather alionyesha mchezo mzuri katika raundi ya 6 ambapo mwamuzi alisimamisha haraka pambano hilo kabla ya mwana YouTube huyo kuumia. Na akizungumza baada ya pambano hilo kumalizika, Mayweather amesisitiza kwamba amefurahishwa na uchezaji wa Deji akirusha ngumi vizuri, akisema nimefurahia kwamba alipiga ngumi nzuri. Hii ni sehemu ya burudani, alisema Mayweather, akimwambia kwamba Deji ni bondia mzuri na ni mshindani, aendelee tu kujijenga. Deji ambaye alizidiwa na Mayweather katika raundi hiyo ya 6 kama nilivyokuambia katika pambano hilo la maonyesho, amekiri kwamba pambano hilo lilikuwa tu la maonyesho na alishukuru kwa kufanikishwa kwa pambano hilo. Kwa hiyo ndio hivyo, Mayweather kulichukulia pambano hilo kwa uzito wa juu, akionyesha tu utani katika pambano hilo. Pambano lililomalizika kwa raundi ya 6 mara baada ya Deji akionekana ana maumivu. Lakini hilo pambano limeonyeshwa kuweka historia kwa Deji ambaye si mtu alikuwa anafahamika sana kidunia, lakini limempa jina na ataendelea kuwa na jina baada ya pambano hilo. Lakini bondia Jake Paul amemshutumu Floyd Mayweather kwa kuharibu mchezo, na hiyo ni baada ya pambano hilo la Deji. Jake Paul ambaye alihudhuria katika pambano hilo la maonyesho huko nchini Dubai aliandika katika Twitter baada ya pambano hilo kudai kuwa gwiji huyo anaharibu mchezo wa ngumi. Kupitia katika Twitter, Paul alimchokoza Mayweather baada ya pambano hilo akiandika, Floyd Mayweather anaharibu mchezo wa ndondi ili kulipa kodi yake ambayo haijalipwa. Jake Paul alielezea hasira hizo katika mitandao yake ya kijamii. Nini mtazamo wako kutokana na hili pambano la Mayweather na Mayweather kutoonesha mchezo wa kiushindani katika pambano hili ambalo liliishia katika raundi ya 6? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message au kutu DM, utachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.